Kwa mara nyingine tena kwa siku ya Ijumaa kama ilivyoonekana, siku ya neema, hata tukianza na machweo ya mvua, tukiwa mazingira ya Mtwapa, eneo la Danicha, pamoja na mwenzangu mwanakamera Elvis Zengo kwa kipindi kama mnachokitambua Sunset Kenya TV. Karibuni. Tunayemhoji hapa ni Bwana Chilambo Josephat, ofisa mkuu kwa tendeo kazi la kaunti. Leo Bwana Boss, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Umzima?
Mzima sijui wewe.
Asante sana kwa nafasi yako hii.
Ndio.
Tuna mambo ambayo ni ya undani na uzito, tunataka kuyachangia na kuyaongea ili tuweze kupata ufunuo na ukweli na uwazi wake.
Mhm. Ndio.
Haswa ni jambo ambalo tutaweza kuliongea ni kuhusu masuala ya ndani ya ndoa.
Ndio.
Kwa upande wa uhusiano, wewe kama mzee, tukiomba kukuuliza, Ijumaa kama ya leo, baada ya wiki nzito nzima iliyo ndefu na uchofu ya kazi, inapofikia jioni, kwa mara nyingi kama tunavyojua watendakazi wengi, wafanyikazi wa maeneo na shirika tofauti hufikia hatimaye kwenda makwao manyumbani, na inapofikia jioni kwenda kuona wapenzi wao na familia zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Swali ndani ambalo limeweza kuwa utata kwa jambo hili limeweza kuangaziwa kwa kila mara, kwa kila mtu, kwa kila jambo, kwa kila uhusiano, haswa kwa upande wa kwenda manyumbani kwa ghafla. Ni jambo ambalo limeonekana kwa siku za nyuma, haswa kwa upande wa wanandoa wanapofika ghafla manyumbani. Je, katika yale ambayo tunayaona mengi tukisema ni usiku wa giza, ambao ujuae ni nani? Yule anayapata yale ya giza. Wewe kama mzee unapokwenda nyumbani, swali letu ni unakwenda ukiuliza kwa simu, mpenzi wangu mimi leo naja, ama utaenda kwa ghafla labda kwenda kumsurprise kama vile wengi wanavyosema? Kwa upande wako mzee, tukikuuliza tutajibu vipi kuweza kufafanua haya mambo ambayo yamekuwa utata katika ndoa nyingi? Karibu.
Kwanza kama ndoa ambayo ni ya kudumu, siku zote ni muwe na uwazi.
Ndio.
Ukitaka kwenda kumsalimia bibi yako, sio lazima umupigie simu, kwa sababu kumpigia simu inamaanisha hapo hakuna uwazi wa ukweli. Sawa ni uchukue nafasi ya kuenda wakati wowote kwa yule, kwa sababu yule ni bibi yako. Ushaelewa?
Ndio.
Eh, yule ni bibi yako.
Kwa hivyo
Kwa hivyo wewe wakati wote unaruhusiwa kwenda kumsalimia wakati wote unaopenda, kwa sababu yule ni bibi yako wa ndoa.
asante sana.
Eh?
Na kwa swali kutoka kwa studio, kwa mfano mwanadamu hana ukamili, mwanadamu ameumbwa na mengi, mwanadamu ana mataratibu mengi, kando na mapungufu na udhaifu wetu. Tukiuliza mkewe kwa mfano, lawe ni mtu wa kazi, ni mtu wa mambo ya kwenda biashara, ni mtu labda uhusiano wa marafiki, na kwa ile Ijumaa ile labda bila kumwarifu au kwa bahati mbaya ama nzuri, au ameenda zile shughuli zake, kutakuwaje kunapokufikia wewe kwenda kwa ile utaratibu wa kumuhusisha kwa communication, kupigiana simu kwa maelezo kuwa mpenzi wangu mimi niko safarini naja nyumbani, umpate labda hayuko, mnaweza tokea nini? Labda mnaweza ashiria nini? Mnaweza kuchangia nini kwa vile umeenda kwa surprise yako, ghafla yako, kwa kujiamini kuwa kule ni kwangu nyumbani, kule ni kwa mpenzi wangu, sina haja kwenda kubisha hodi ama kumwarifu kuwa niko njiani naja. Umejiendea ghafla, na katika ile mikakati tuliyotaja ya biashara, ya kazi na zile shughuli zake za kimwanadamu, awe hayuko, itaweza ashiria nini ufike pale kwa surprise yako ukose kama wewe na huku mwarifu?
Nikimkosa na nyumba siko, mimi nikifika pale niko nyumbani, yeye afanye shughuli zake amalize, atakuja pale nyumbani.
Ndio.
Sio lazima mimi nikifika pale nimpate yuko hapo, hapana.
Ndio.
Shelewa, mimi nimeenda kwa bibi yangu, kwa hivyo nikifika pale nikimpata yuko ni sawa, nisipompata nitamngoja atakuja.
Ndio. Haya, kwa mawazo tuliweza kuwasiliana kwa siku ya leo, bado kiini chetu kiko ndani na tutaweza kukimalizia kwa sehemu ya mwisho. Bado tutaenda kumhoji mwingine mwenzetu kijana ambaye ndoa yake changa, ndoa nyepesi, ndoa yenye fani, ndoa nywee.
Ndio hivyo, ndio hivyo,
Tusikie nayo kwa upande wake mawili matatu atakaweza kuongea kwa upande wetu kutoka kwa studio Sunset, ili tuweze kumalizia kile kiini ambacho kimetuweka kwa studio kwa siku ya leo.
ndio hivyo.
Asanteni sana.